Bwana, mara baada ya Young Africans kupoteza mchezo dhidi ya Tabora United, wana Simba wameonekana ni watu wenye furaha kweli kweli. Kila mtaa unaopita basi wekundu wa Msimbazi Simba wana furaha. Niko na shabiki wa Simba Roger, tuzungumze mawili matatu, lakini pia tuangalie upande wa klabu yake. Roger Simba, kwanza nikupe hongera kwa kukaa kileleni.
Kwanza naweza kushukuru Mwenyezi Mungu fly ile.
Mbona umeanza kucheka bwana?
Nimefurahi, unajua nini? Kwanza ni jambo la heri, ni jambo jema. Sasa hivi ligi imekuwa na ushindani, watu ambao walikuwa wanatamba wao wanasema wanaweza yaani hawafungwi na mtu yote, lakini mechi mbili mfululizo wanapoteza. Ni jambo zuri kwetu sisi hapa. Unajua hizi timu mbili Simba na Yanga, hamna mtu ambaye mwenzake anamwombea heri hata kidogo. Yanga pia atajua siku kutoka mabaya na wao pia lazima mabaya vile vile. Kwa mimi nasema ni vizuri ushindani umekuwa mkubwa. Tuone sasa mbele ni ligi sasa inakuwa na changamoto zaidi.
Mara baada ya Young Africans kupoteza mchezo wa jana, baadhi ya mashabiki wamesikika kwamba hawataki tena kutumia uwanja wa Chamazi. Pengine tutegemee wanaweza wakaondoka pale. Kwa upande wako mlichukuaje?
Unajua mimi sijaelewa kwa nini wana mantiki na sijaelewa kwa nini wana mawazo yao. Sababu ligi inavyoanza wao ndo uwanja ndo wa kwao. Toka mwaka jana, mwaka juzi ndo uwanja wao. Sasa leo baada ya game mbili Azam na Tabora wameona uwanja mbaya. Nimeona baadhi ya mashabiki, baadhi ya wapenzi wa Yanga wengi wanaongea ule uwanja sio mzuri, wanahujumiwa. Sasa sijaelewa wanahujumiwa kitu gani? Wakati zamani wenyewe walikuwa wanasema Simba ndo uwanja Simba vile waondoke. Nini lengo na mazumuni kuifuata Simba kule Kinondoni. Sisi tunawaambiaje waje kule Kinondoni? Haina shaka yote sisi waje.
Nyinyi mko tayari kuwapokea?
Simba kajipanga nje ndani. Tunafahamu hawa jamaa ni washirikina, tunafahamu hawa jamaa Simba hawataki mema. Kwa lengo lao na nia na mazumuni waje wapi? KMC kule. Sasa kule sisi tunawaambia nyinyi njoeni. Sisi njoeni. Kama nyinyi uwanja mbaya basi Simba aende Chamazi. Sisi hatuna shaka shehe. Tumejipanga sisi nje ndani. Unajua Yanga ina kitu kimoja, haipendi kufungwa. Yaani hicho kitu kwao hawapendi kufungwa. Kuanzia viongozi, mashabiki zao hawapendi kufungwa. Kama jana, na imani jana ulikuwa uwanjani. Baada ya game jana uliona nje pale. Uliona nje jana vurumai kubwa nini? Yaani mpaka polisi wanaingilia kwa vurumai. Sasa Yanga hapendi kufungwa. Simba sisi kufungwa tushazoea. Sare tushazoea. Kwa hiyo Yanga uvumilivu hawana. Sasa kuna baadhi jana nilikuwa naona pale uwanjani wanaongea, "Oh, engineer fai, engineer ondoke." Baadhi ya mashabiki zao. Sasa mimi nataka kuambia kitu kimoja. Mpira una matokeo matatu: kufungwa, sare na draw. Kwa hiyo kama mmefungwa, nyie oneni jambo tu la kawaida. Haina haja mwanzo kushauti maneno yao mengi ina kule maumivu kila mmoja pia maumivu ya apitia. Pia sisi maumivu yale yale. Kwa hiyo mimi nataka kwa kitu kimoja. Uongozi wa Yanga, wapenzi wa Yanga, wanachama wote kwa ujumla wawe na utulivu. Aje alishawaambiaga. Aji hata clip yake, hata clip yake leo nimeona sana, imetoni sana clip yake. Aliwaambia kuna siku tukifungwa watu watakuja juu, na kweli watu wamekuja juu. Yanga hainaga subira. Hainaga subira. Hata huyu mwenyewe rais wao aangalie sana. Mimi nakwambia. Rais wao huyu aangalie sana. Yaani Yanga subira wanaga. Bora kidogo Simba mashabiki wa Simba na wapenzi wana subira. Mwaka jana Simba ubingwa akakosa, mwaka juzi.
Roger, unasema hawana subira. Tumeona katika michezo miwili wamepoteza, hawajapiga kelele kivile.
Kaka, hivi uliona jana? Wewe jana siku tukuoto uwanjani. Uliona jana? Ile vurumai jana. Yanga wanaga subira hata kidogo. Hawana kabisa subira hata kidogo, hawana. Yaani hawana hiyo uvumilivu, hawana. Kwa mimi na hivi mechi mbili wakapoteza na hivi na hivi wana bahati. Yaani mechi zinaenda kwenda na mapumziko kidogo kwa ajili ya timu ya taifa. Lakini mechi zingeendelea kaka, mechi nne Yanga alikopo anapoteza mfululizo. Nne mfululizo anapoteza. Kisa kidogo wanaweza wakajipanga, wakaja mwapili mambo yanaweza kuwa mazuri zaidi.
Bana, nafasi ile Roger, tutegemee kuona unashuka pale, wenyewe wanasema wanarudi bwana.
Sishuki mimi, ndio basi tena. Ndio tayari hiyo, sishuki mimi. Mimi lengo langu ubingwa. Unajua Simba target zao msimu huu kuchukua ubingwa wa NBC. Simba target zao kuchukua shirikisho. Makombe yote yani yarudi nyumbani. Na ukiangalia kikosi cha Simba, ubora wao, vijana uwanjani wanapambana, wana uwezo mkubwa. Hii jambo linawezekana, lakini wasitegemee kama Simba tena pale anaweza akashuka chini. Wasitegemee. Unajua sasa Simba kila game ni finali eh? Wewe umeona ile game na Mashujaa. Uliona eh? Uliona. Na juzi na KMC uliona ile.
Yaani vijana wanapambana mwanzo mwisho, wakati tamaa. Aidha umemfunga au hawana goli, lakini watapambana mpaka wapate goli. Hii ndio Simba ndio ya mwaka hii hapa. Kwa mimi nakwambia tu, matarajio yao ya ubingwa msimu huu Yanga, mimi sija kuona kama Yanga anaweza kuchukua msimu huu.
Mapema sana Roger, mapema sana Roger.
Kaka, tunajua mbinu zao, njama zao, mitikasi yao, tunajua yote. Simba imejipanga nje ndani. Na mimi nakuhakikishia Simba msimu huu bingwa. Amini maneno yangu nachokwambia. Simba msimu huu bingwa, amini maneno yangu mimi nachokwambia. Yaani amini hicho kitu.
Nini kinakupa jeuri baada ya Young Africans kupoteza?
Na hamna, timu yangu timu nzuri. Timu yangu timu ya ushindani. Timu yangu imejipanga, uongozi, wachezaji, mashabiki, wapenzi wote, wanachama wote. Lao hili moja. Unajua siku zote ningetaka mafanikio mazuri, lenu liwe moja. Sasa Simba wameanza kwenye uongozi, matawi tunaona, wachezaji wenyewe uwanjani wana morali kubwa, kocha mwenyewe, kocha wetu pia uwanjani pia unamuona, yani naye ana morali kubwa. Kwa hiyo lazima tupate mafanikio msimu huu. Mimi nakwambia hivi, tumejipanga nje ndani. Safari hii, huu ni mwaka wetu. Watake wasitake, huu ni mwaka wa Simba Sports Club. Mwaka huu Simba anachukua ndoo. Hivyo kwa hivyo rais mtu kama Mo anaacha kazi zake zote huko, anarudi hapa kufanya usajili na anakuwa mwenyekiti wa bodi. Hivi ubingwa leo upatikana tena? Hebu niambie. Wewe Mo unamjua vizuri?
Namjua.
Unafahamu vizuri Mo? Mo kajipanga nje ndani, anaelewa fitna zote, anajua mipango yote. Angalia hao vijana wadogo wadogo hao. Wakina Barua, kina nani, kina wako vizuri vijana wadogo, afu bado wadogo tu uwanjani wanapambana. Kwa hiyo mimi nataka kukuambia tu, kila jambo lina wakati wake. Yanga walichukua matatu mfululizo katikati hapa, lakini mwaka huu waelewe Simba ndo anaenda kwa ubingwa wa NBC.
Lakini mbona Roger, wana Simba mmefurahi kweli kweli, ni kama nyinyi mmemfunga lakini Tabora ndo mmemfunga.
Kauli zao, maneno yao, tambo zao na kujiamini sana, kujiona wao ndio wakubwa kushinda timu yote hapa Tanzania. Sababu walisema wenyewe amna mtoto ambaye Yanga anaweza akamfunga. Wenyewe walisema ni sasa Azam kamtoboa, Tabora kamtoboa, na wimbo wao wa Harmonize nao ndio umekuwa. Na si jamaa leo akasema wimbo ufungiwe, kaomba si BAKWATA kaomba wimbo wake atakao ufungiwe. Kaona kavi wanatetea nuksi. Kwa hiyo mimi
Hili lote limesababishwa na wana Simba hili.
hamna Tabora. Tabora sino kafunga Yanga. Wadau sino wanafurahia. Yaani wapenzi wa Tabora, mashabiki zao wanafurahia.
Wapenzi wa Tabora tena ndio wanafurahia.
Wapenzi wa Tabora na kwa ujumla wapenda soka wanafurahia.
Sio nyinyi.
Hata wenyewe umefurahia.
Mmefurahia nini?
Kaka wewe. Ndio maana nakwambiaje, msimu wao wanatapatapa. Game ya jana wamepoteza. Naona leo vijana leo wamepewa ofa leo ya biliani leo mchana huu. Mchana nimeona Tabora mama fulani kagea ofa ya biliani. Watu mpira wanaupenda nchi yetu. Safi sana. Ndio jambo zuri. Kwangu mimi nataka kukwambia tu Yanga kwa hapa tu ushauri wajue mpira una vitu vingi uwanjani na ustambe, sababu kwa kujiona wewe mkubwa, kujiona wewe una uwezo mkubwa, hamna mtu ambaye anaweza kufunga kitu ambacho wakiondoe. Waelewe, unaweza kwenda kwenye pitch, unaweza kujipanga na wewe pia na umejipanga. Kila mmoja pia anataka pointi 3. Kwa hiyo kwangu mimi kuweza kwenye game lazima waelewe wa hii ndio football na huu ndio mpira uko hivyo. Wawe na uvumilivu, wawe na subira, wajipange na game zinazofuata.
Maana tetesi zinazoenea kwa sasa mara baada ya Young Africans kupoteza dhidi ya Tabora ni kuhusiana na kocha wa Young Africans Miguel Gamondi kwamba huenda amekalia kutikavu. Kama shabiki wa Simba unalizungumziaje hili?
Nimesikia jana baada ya game ile wakamwita kuna kikao ndani mlowakae wazungumze. Nasikia jamaa akachomoa beti, akaamua atoke afanye nini aondoke. Unajua mtu kashafungwa, ana mambo mengi. Tena wewe uongozi unamuita njoo tuongee. Mwache kwanza aende akatulie, akatafakari, akajiulize alikosea wapi, asubuhi mtafute, muite kama uongozi ongee naye. Sasa jana ile na yeye akawajibu, mimi siwezi kukaa vikao vya kinga jinga. Unajua wenzetu wana misimamo na wenzetu pia wanaelewa nini cha kufanya. Kwa hiyo mimi nimeona na mimi na imani kutokana na haya ambayo yapo yanaendelea, sidhani kama anaweza pale akabaki yule kocha. Sidhani. Sidhani kwa Yanga anaga hivyo, yani sidhani kama anaweza kabaki. Sababu anaona kama Yanga kaizalao. Kwa mujibu wao wewe, viongozi wao na wachama wao. Wanaona kama kocha Yanga kaizalao. Baada ya kumuita yeye mwenyewe akasema mimi siwezi kukaa, naendelea na masuala mengine. Sasa waamue abaki, waamue aondoke, wao ni juu yao. Sisi wanachama na wapenzi tutangaze timu yetu ya Simba inafanya nini msimu huu Lengo na madhumuni, malengo yetu, target yetu msimu huu zitimie. Inshallah Mwenyezi Mungu yupo, mimi na imani Simba itakuwa bingwa.
Nikushukuru sana Jimmy.
Asante sana.